Kuna kitu kizuri leo. Waislamu leo tumeomba dua inshallah. Kama hujafunga Ramadhani wewe utaingia motoni. Na Ramadhani shetani anakaribiwa kufunguliwa nyororo, wale Waislamu wanaojaza guest wataingia motoni. Anyway, inakuja kuongelea kuhusu mechi. Hizi mechi za kimataifa ambazo anazicheza Simba. Tunapigiwa simu nchini huko Makanada, wanakwambia uwanja wa Mkapa wanajua ni uwanja wa Simba. Hiyo ndo habari naoipata mimi kwamba uwanja wa Mkapa ni uwanja wa Simba. Kwanza mimi nataka nimuongelee kuhusu Mo. Unajua Mo Dewji ni kijana ambao watu wanasema Mo anapenda sana Simba, Mo anaipenda Tanzania. Mo anataka kuitangaza Tanzania. Siko umenisoma? Alafu kitu msikilize vizuri. Mo Dewji huyu kijana anaipambania nchi kwa kuwa yeye ni mtokaji wa nchi, anafanya biashara nje ya nchi, anashangaa mbona nchi yangu haijulikani. Natakeni niongeeni kitu kimoja watu wanijue Tanzania nzima. Ukija kuangalia dunia yote, dunia nzima, hakuna nchi ambayo haijajulikana eti sui mwalimu, sui science, zote ni michezo. Tukimwangalia Marekani, mimi nimejua kwa ajili ya sinema na sio mimi wote. Ukiangalia Arnold Schwarzenegger michezo, sinema, Rambo, mieleka. Tukiangalia China Kung Fu, zote ni michezo. Jackie Chan, Bruce Lee, Sammo Hung. Tukija tukamwangalia Misri mipira, Brazil Dinho, Drima, Gaucho nani huyo? Sasa tujue kwamba duniani ili nchi ijulikane ni michezo sasa mipira. Sasa Mo Dewji anapambana kuitangaza nchi ya Tanzania. Mimi kama mimi mwana Yanga lazima ni support na nimuombe Mungu leo huyu mtu nani Nigeria, nani South Africa afungwe hata goli mbili. Kwa kuwa ananitangazia nchi mimi na wafanyabiashara wote wa Tanzania. Ukitaka kumiliki mabilioni matilioni, huwezi kumiliki matilioni bila nchi yako kujulikana kimataifa. Na nchi itajulikanaje mpaka mechi kama hizi? Suko amenisoma. Ila sasa tu humu ndani Simba mimi simuelewi. Humu ndani humu Simba mimi simuelewi, naomba hata afungwe na pamba. Humu ndani naomba Simba hata kikombe cha FA asibebe. Humu ndani Simba atatuambia kwa nini wanajenga guest wakati kila mtu kapanga chumba. Humu ndani Simba simuelewi. Ila kimataifa ananitangazia nchi. Simba anatangaza nchi bwana.
Wanasema kwamba ni vigumu sana Tanzania kusapotiana, inakuwaje wewe una support Simba?
Sio na support Simba. Mimi nataka niwaambieni watu wote hapa. Wote sasa hivi tupewe bunduki wote, kama kuna watu wa Azamu wa Yanga, kwamba tupigane vita na South Africa. Mtageuka mtampiga Mtanzania mwenzenu?
Hamna.
Huwezi kumpiga. Sasa mimi nikae kwenye video, Simba kafungwa, alafu bendera ya Tanzania na pepea wanaangalia kule na South Africa. Sasa utasema
Sisi na mpira wenyewe.
ni mpira, sijakataa. Nakwambia ni kitu kimoja. Serikali ya Tanzania inapambana kuitangaza nchi. Imempambania Diamond, kapambana Bwana Samatta Mwakinyo. Lakini hawa wani miziki iweze ikapambania Tanzania julikane bila mipira. Sio kwa amenisoma. Mimi ninachotaka nikiombe mwaka huu kikosi changu cha Yanga na kiombea kwa Mungu. Tumepata, tuna kadi za kuingia klabu bingwa ya kubebwa, tuna ile ambayo ya ubingwa. Ubingwa najua mchukui.
Kwa hiyo unakubali kwamba mmebebwa.
Sasa mimi huyu ni mwanaume, alafu niseme ni mwanamke wakati watu wanaona mindevu.
Ile timu nne mmebebwa.
Tumepewa kadi, tumebebwa na tunachukua ubingwa. Tunaingia kimataifa, klabu bingwa mwezi wa 8. Sitaki kuona kikosi changu cha Yanga kinapigwa nje ndani mwaka huu. Tukipigwa nje ndani tutavuliwa nguo na Yanga. Na tutaharibika kisaikolojia wote tulioipenda Yanga, na watatutafutieni madaktari wa kutibu akili zetu. Tunataka kuona kikosi cha Yanga mwaka huu kinamla mtu, klabu bingwa kinaenda tufie hata kwenye robo kama Simba. Kila siku tuja hapa Simba Simba. Nataka niongee point. Watu wajue kwamba Simba akicheza kimataifa, biashara ndogo ndogo zote zinauzika kuliko ligi. Watu wanauza vitu vyao, mama ntilie, mabanda yote Tanzania mpaka kama wako kusi wapi, yote yanajaa. Sasa unamkuta mwana Yanga anauza jezi hapa siku kama ya leo ya kimataifa, hapo nakwambia Simba atoke, inabidi apimwe. Simba kama Simba akiwa anacheza kimataifa, biashara yoyote inatembea, ndio uchumi wa nchi. Uchumi wa nchi unapanda, na tukichukua kikombe cha kimataifa ni cha klabu nani cha shirikishi, sisi wa Yanga kama mimi hatusemi kinaenda nani pale Kariakoo. Mimi nasema kinakuja wapi?
Dunia nzima itasema kuna nchi inaitwa Tanzania imechukua kikombe cha nini? Shirikishi. Huyu Mo Dewji natamani nimuone, nimimpe mkono wangu, nimpe hongera na babu, nataka tena nimuongelea hata Haji Manara, hata Haji Manara kapambana alipokuwa Simba. Kapambana kuiweka Simba vizuri, japo sasa hivi kamia upande wa pili. Mimi ninachotaka nikiseme, wana Simba wote tuamshe mikono tuiombee mechi ipite. Mwenyezi Mungu uliumba mbingu na ardhi.
Amen.
Ukaumba viumbe vyote mpaka mlima Kilimanjaro na bahari haviishi. Wewe ndo Mungu wa Mungu, hakuna mfalme zaidi yako wewe. Hii ni mechi ya kimataifa. Naomba leo huyu mtu afunge kwanza goli 2, alafu tukienda kule South Africa tufunge hata moja, tupite na sisi tuondoe aibu, tuitangaze Tanzania. Inawezekana. Mbona kujilinda kwenye virusi vya ukimwi imewezekana? Mbona mijitu ina ukimwi imenenepa? Mbona tumeweza kukunywa vidonge tukanenepa? Hii ni mechi ya kimataifa. Kama kuna mwana Yanga, mwana Azam anaizomea mechi ya leo, anaizomea Tanzania na viongozi wake.
Naam.
Naongea kitu kingine. Kama kuna mtu anaizomea hii mechi, anajumu uchumi. Yaani ni mhujumi uchumi. Natoa tu wito kwa mwisho kabisa. Kama wewe ni mwana Yanga, unaipenda Yanga kuliko Mungu, naenda motoni. Na kama wewe ni mwana Simba, unapenda Simba kuliko Mungu, na wewe motoni. Inabidi kwanza umpende Mungu, Simba baadaye. Washabiki wote wa Simba, nunueni magodoro ya JCM mkalalie, na sisi washabiki wa Yanga tununueni vifaa vya Mo, ila washabiki hawa wapinzani wawili wakimbize nini mechi. Namuomba Mungu leo kama leo Simba afunge huyu mtu, tuingie kimataifa na sisi tutangaze Tanzania kila siku tusikie Brazil ni Simba. Mimi ndio mwana Yanga. Hii ni nini kaka? Hii ni chato. Watu wanasema eti oh, wewe nimetuma. Mimi sijatuma. Mimi sijatuma. Naongeeni neno la mwisho. Mtoto wa Kiafrika na mtoto wa kizungu malezi yake ni tofauti. Malezi ya mtoto wa kizungu unamwambia acha hivi, fanya hivi, anaacha. Mtoto wa Kiafrika mpaka uchukue fimbo mpigo mfinya aone na alama ndo ataacha. Na imaanisha kikosi changu cha Yanga tusipotoa huko moyoni tukaongea ukweli, wanapoza poza. Lakini wakiona kila mshabiki anaongea kama mimi watasema jamani mwenye mpira. Sisi ili kombe la ndani hata watoto Manzese wakiamua wanachukua. Sisi tunataka kimataifa. Simba nyinyi mbona mnaweza? Nyinyi mnawezea wapi?
Yes. Wewe ni mshabiki.
Nyinyi kwa nini sisi tuliweza wakati timu 35 iko hapa? 35 sisi tuko hapa. 36 nyinyi ndio mkaanza. Inaitwa Sunderland Simba. Sasa inakuwaje nyinyi hamna rekodi nyuma, mnaanza rekodi baada ya Mo kuingia? Huyu Mo kafanya kitu gani? Tumfuate tumwambie jameni, chonde chonde umefanya nini?
Pesa imeongea.
Na sisi twende kimataifa. Mechi za kimataifa ndo baba lao. Salamu alaikum. Leo ni siku nzuri kwa Mungu.
Asante sana bwana.
Tumuongezee huyu.
Hongera sana.
Kaka anakupa hongera.
Sogea, sogea.
Wewe ni mshabiki sana unayejua.
Yaani kama ule msemo uliosema Yanga nzima watu wenye akili timamu wako wawili.
Habari za siku lakini. Umenikumbuka?
Basi tunamuongeza na huyu kaka. Wa kwanza mzee Manara.
Mimi mwenyewe nasema kwamba Yanga mwaka achukue aende kimataifa.
Nakumbuka kuna msemaji mmoja, mhamasishaji mmoja wa Yanga, yupo Yanga sasa hizi.
Lakini mimi natamani Yanga achukue mwakani aende kimataifa.
Aliwahi kusema kwamba Yanga nzima watu wenye akili timamu wako wawili tu.
Pengine washabiki hawajui.
Wa kwanza baba yake, wa pili mzee Kikwete. Leo namuongeza na huyu kaka huyu. Huyu kaka atakuwa Yanga watatu wenye akili timamu. Hao wengine mtihani.